Elia William Mashaka, ingawa sina mashaka na tuko vizuri sana.
Amen.
Na mke mmoja na watoto wanne na mjukuu mmoja. Kwa haraka haraka, kwa sababu ya muda wetu, nipende kuchukua nafasi hii kumtambulisha mwenyekiti wetu wa bodi ya wadhamini. Amina, samahani, sio yeye. Nichukue nafasi hii kumtambulisha mjumbe wa bodi ya wadhamini mtumishi wa Mungu Agustino Mwakatabi. Simama kidogo. Nichukue nafasi hii kumtambulisha mwanasheria na mweka hazina wetu wa bodi ya wadhamini Benson Kisaka. Lakini nichukue nafasi hii kumtambulisha, lakini aje aseme neno. Samahani, useme tu kwa protocol.
Mzee sema hamna muda mwingine. Dunia huu.
Samahani.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nani yuko tayari kufa kwa ajili ya Askofu Mkuu Mwaisabila? Haujanielewa. Sisemi kwamba ni nani aliye tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Nasema nani aliye tayari kufa kwa ajili ya Dr. Mwaisabila. Asante sana. Nitasoma andiko moja. Nitasoma andiko moja katika salamu hizo kwa niaba ya bodi. Hatutakuwa na muda mwingine tena. Fungua kitabu cha Warumi sura ya 16. Mtume Paulo, Warumi sura ya 16 na ule mstari wa 3 na wa 4, anasema hivi: Nisalimieni Priska na Akila, watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Nisalimiani na kanisa lililoko katika nyumba yao. Tunaona mtumishi wa Mungu kama mwangalizi anatoa uthibitisho wa watu ambao walikuwa tayari kufa kwa ajili yake kama mtumishi wa Mungu. Sio tu kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nipende kukutangazia ya kwamba wako watu wanauliza maswali kwamba mbona walisema kwamba mkutano wa uchaguzi hautafanyika. Nikuthibitishie kwamba kama tulivyosema mkutano wa uchaguzi hautafanyika, hatujawahi kufanya mkutano wa AGGCI tofauti na ule tuliofanya tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024. Tulifanya mkutano tukiwa na wachungaji 981. Tukatoa kauli moja ikaingia kisheria kwamba tutakuwa na askofu wetu mkuu Daktari Asumwisye Mwaisabila kwa miaka 5. Kwa kura zote tukakubaliana kwamba hatuna uchaguzi mwingine, ni mpaka baada ya miaka 5.
Na
Na kura hiyo ni kisheria kwamba tumefanya uchaguzi mkuu, na kama uchaguzi mwingine utafanyika hapo katikati kabla ya miaka 5, lazima mkutano mkuu ukae utengue sheria na utaratibu ulioadhimiwa na kuwekwa na kupiga kura moja.
ni uchaguzi
Hatujawahi kufanya kikao kingine cha mkutano mkuu cha kuvunja azimio ambalo tuliliweka. Kwa hiyo hiyo ni pointi moja kubwa ya kwanza. Kwa hiyo hatujafanya mkutano mkuu wa uchaguzi tena. Kama ulifanyika mwingine umefanyika, huo sio wa dhehebu la Assemblies of God Gospel Church International.
Walifanya huo ni uasi ambao ni wa kawaida unafanyika, ulifanyika hata mbinguni. Theluthi moja malaika waliasi na wakachagua kiongozi wao pale mbinguni ambapo hakuna doa la uchafu na nini patakatifu, walifanya uasi. Kwa hiyo uasi mwingine ulifanyika, Kora alifanya uasi na hukumu ya Mungu ilishuka.
Na hawa wakafuatia na
Kwa hiyo watu wanaweza wakafanya uasi, lakini hatujawahi kufanya uchaguzi wa AGGCI. Hiyo ni sababu mbili. Sababu nyingine, katika katiba yetu ya AGGCI inasema kwamba uchaguzi mkuu ukifanyika lazima ofisi ya Baraza la Maaskofu wa Kipentekoste Tanzania CPCT wasimamie uchaguzi huu. Kwa uchaguzi huu uliofanyika huko unaosikika huko mitaani, hakuna ofisi ya CPCT iliyosimamia uchaguzi huo. Huo ni kwa mujibu wa katiba, na hakuna aliye juu ya sheria. Hata angekuwa waziri, angekuwa msajili, angekuwa rais, hawezi kuwa juu ya sheria. Sheria ndiyo inayoongoza nchi hii. Kwa hiyo utaratibu wa kikatiba kama taasisi unazungumza pia kwamba bodi ya wadhamini inapaswa kusimamia uchaguzi huo wa kikatiba unaofanyika katika dhehebu. Bodi ya wadhamini haikusimamia uchaguzi uliofanyika huo vichochoroni huko uasi. Hilo ni mojawapo. Na mkutano mkuu wa uchaguzi unaitishwa na askofu mkuu. Askofu mkuu hakuitisha uchaguzi. Kwa hiyo zipo sababu kede kede. Nyingine ya msingi sana kikatiba na mwongozo wetu wa AGGCI unasema kwamba ili uchaguzi mkuu wa AGGCI ufanyike lazima kamati kuu iteue wajumbe 20 watakaofanya utafiti wa kukusanya majina 15 watakayoleta katika halmashauri kuu. Halmashauri kuu inayakabidhi kwenye mkutano mkuu, alafu hayo majina yanapigiwa kura. Yanapofanyia utafiti, maana yake ni kwamba yoyote katika hawa akichaguliwa atakuwa ni kiongozi bora. Maana leo hii viongozi mara nyingine wamekuwa na kampeni, huyu mtu anatafuta uongozi, anafanya kampeni huko. Kwa hiyo utafiti unaofanyika pale, maana yake kampeni haitaweza kupatikana. Kwa hiyo yale majina yakipatikana, maana yake yale majina yanafanyiwa utafiti kwa miezi 6. Kwa hiyo hakuna miezi 6 iliyopita yaliyoletwa majina yakawekewa kugombewa au kuchaguliwa. Kwa hiyo huo uchaguzi uliofanyika sio AGGCI. Hiyo ndio utaratibu wa katiba na mwongozo. Mungu akubariki sana. Sisi kama bodi ya wadhamini na maelekezo yote ya kiserikali yapo, na katika bodi zozote zile za kitaasisi zozote yanasimamiwa kisheria.
Amen.
Kwa hiyo tuko mahali sahihi, na ujio wetu wa kikao hiki pia ni kwamba tuje kuhesabiana wangapi ambao wapo pamoja na baba askofu na uongozi mzima wa kidhehebu ni wangapi, wangapi ambao wamejitoa, wamekimbia na kuasi, wameondoka. Kwa hiyo waliofika wanajulikana, na wale ambao wametoa udhuru wameeleza tuko pamoja, lakini masuala ya kwa kuwa ni kikao cha dharura na nauli na imekuwa ngumu, basi wanajulikana. Lakini kuna wengine ambao walichukuliwa mkumbo mkumbo, hawakujua, walidanganywa kama hivyo askofu atakuwepo na nini, kwa hiyo na picha ni hii, wakazungumza vitu vya, kwa hiyo watu wakaja hawajui. Kwa hiyo wako ambao wanajisalimisha wanasema hatukujua, hatukujua, hatuna shida nao, tunawapokea vizuri. Lakini wale ambao wamefanya uasi wa makusudi, wametukana matusi na mambo mengi mengi mengi, wanajulikana wamefanya, basi hao wameshajikata, wanaendelea na imani yao na chochote watakachofanya, lakini hakuna atakayechukua chochote ndani ya AGGCI.
Hallelujah.
Serikali iko vizuri kabisa kwa utaratibu. Kwa hiyo furahia, shangilia, kuwa na amani yote, na kanisa letu linaendelea na uamsho mkubwa mkubwa unaenda kufanyika. Utasikia maelekezo mengi na Mungu akubariki.
Oh, hallelujah.
Sisi kama bodi Pewa dhamana ya kusimamia na nembo. Ni kweli ni kwamba inahusika na swala la usimamizi wa dhehebu kama bodi, lakini yako maswali ambayo unaweza ukajiuliza ukapata majibu kwamba tumetoka kwenye mgawanyiko wa madhehebu huko nyuma, tumetoka EAGT kwanza TAG kuja EAGT. Tumeendelea kutumia nembo hiyo kwa miaka mingapi? Zaidi ya miaka 11 tukiwa TAG B na TAG A. Baadaye tukapata usajili mwaka ule 91 Januari, tukaitwa EAGT. Baadaye tumekuja kufikia mahali tena tumegawanyika. Ndani ya miaka kama 8 tumeendelea kutumia nembo ya EAGT, tumeendelea mpaka tumepata usajili. Hakuna aliyesema kwamba tayari kwa umeshatoka na nini haya nembo hii. Hiyo si ni acha watumie. Wengine wamekuwa wakilalamika, mbona kuna kiwanja, wanaenda kwenye kiwanja chetu. Si wanaenda kutalii tu, tukipiga picha kwenye nyumba yoyote na nini, ukienda kutalii bwana, kiwanja utakibeba kiwanja. Hati zote kila kitu tunamiliki. Kwa hiyo mambo haya ni ya kisheria, wao wenyewe wakipata jina lao na kupata usajili hakuna shida. Kwa hiyo hatuwezi kusema oh, jina hili msitumie, si nembo na nini, acha wajifurahishe. Kwa hiyo hakuna chochote. Hao wako watu kama nilivyosema kwamba kuna watu ambao wamefuata mkumbo, kuna watu ambao wajui, wako watu wengine watakuja. Tuna amani, wale watu ambao wajui tunawapenda, tuko pamoja nao. Kwa hiyo hatufanyi uadui kwamba sijui ni kuna vita fulani na nini, hapana. Sisi tunaendelea, mtu aliyepotea, aliyeharibika, ambaye anataka kusaidika na nini, basi.
Ndugu mwenyekiti, mimi ninachoomba.
Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja.